Atuokoe. Aliacha enzi, utukufu na sifa, akaliona teso langu lililoniumiza. Aliacha enzi, utukufu na sifa, akaliona teso langu lililoniumiza. Huyu ni Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, aliyedhihirisha upendo wake kwetu sisi tulio dhambi, na tumwamini, tukubali kafara yake, maana kwake ndipo kuna usalama na uzima wa milele. Huyu ni Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, aliyedhihirisha upendo wake kwetu sisi tulio dhambi, na tumwamini, tukubali kafara yake, maana kwake ndipo kuna usalama na uzima wa milele. Kwa upendo wa dhati alivumilia yote, hakuthubutu kujiinua, japokuwa ni Mungu. Alithamini sana uhai wetu sisi, na hivyo kweli akajitoa ili atuokoe. Alithamini sana uhai wetu sisi, na hivyo kweli akajitoa ili atuokoe. Huyu ni Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, aliyedhihirisha upendo wake kwetu sisi tulio dhambi, na tumwamini, tukubali kafara yake, maana kwake ndipo kuna usalama na uzima wa milele. Huyu ni Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, aliyedhihirisha upendo wake kwetu sisi tulio dhambi, na tumwamini, tukubali kafara yake, maana kwake ndipo kuna usalama na uzima wa milele. Huyu ni Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, aliyedhihirisha upendo wake kwetu sisi tulio dhambi, na tumwamini, tukubali kafara yake, maana kwake ndipo kuna usalama na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama awali nilivyojitambulisha hapa mbele yenu, mimi naitwa Inspector Riziki kwa wale ambao hawakuwepo muda wa asubuhi. Ndiye mkuu wa kituo cha polisi Mwandoya. Nitakuwa sio mwongeaji sana, ila kuna vitu vichache natamani tushirikishane kwa wakati huu. Na vitu vyenyewe ni vitu vya kwetu sote, lakini hasa inahusu masuala ya usalama, maana sisi tuko kwenye idara hiyo ya kuhakikisha kwamba raia na mali zao wanakuwa salama katika eneo ambalo tumepangiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu ambavyo sasa hivi jamii inapaswa tuvijue. Sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili katika jamii yetu. Hilo sio la kificho, na mimi naliongea wazi kabisa mbele yenu. Kama huwa hamwambiwi, mimi nawaambia leo hii, maana sio siri. Kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Tunaona kwenye vyombo vya habari, tunaambiwa kwenye magazeti, na vile vile tunaambiwa na baadhi ya watumishi wa Mungu kuhusiana na huu mmomonyoko wa maadili. Kumekuwa kuna vitendo ambavyo vinafanyika kwenye jamii zetu ambavyo kimsingi tulikuwa tunavisikia, tulikuwa tunavisoma, na vingine hata kwenye Biblia vimeandikwa, lakini leo hii vimetufikia kwenye jamii yetu. Hilo liko wazi. Tulivyokuwa tunasikia habari za ushoga, tulikuwa tunaona kama miujiza, tulikuwa tunaona kama historia kwamba haiwezi kutukuta, lakini leo hii hilo jambo limekuwa serious sana sana sana. Ninalizungumza hapa mbele yenu kwa sababu nikiwa naamini msingi wa malezi yaliyo mazuri yanaanzia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tukisimama imara kama kanisa, hivi vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na sheria za Mungu haviwezi kutokea katika jamii. Tukivipinga kwa imani thabiti, tukiwa na hofu ya Mungu, hivi vitendo havitajitokeza kwenye jamii yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumepewa mamlaka kwa hali ya kimwili, lakini viongozi wetu wa dini wamepewa kutulea kiroho. Lakini mimi huwa nasoma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, kwenye zile amri 10 za Mungu ambazo aliandikiwa Musa. Vile ambavyo tunaona dhambi katika masuala ya kiimani, sisi kwetu ni jinai. Vile vitu ukiambiwa usiibe, kiroho tunasema ni dhambi, lakini sisi kwetu tunasema ni jinai. Tunaposema usiue, kiimani tunasema ni dhambi, lakini kwetu sisi tunasema hiyo ni jinai. Kimsingi hizi mamlaka zote zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha wanadamu wote wanakwenda mbinguni, kama hamjui tu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi mamlaka ambazo zimewekwa hapa duniani zinasimamia watu wote tuende mbinguni. Sisi tunatibu kwa upande wa kimwili, viongozi wa kiroho wanatibu kwa upande wa kiroho. Kwa hiyo unapokuwa umeua, kiimani wanasema tunakuombea umetenda dhambi, utubu. Lakini kwa upande wa kwetu sisi wasimamizi wa sheria tunakukamata na tunakushughulikia kisheria. Tunaposema usiibe, walezi wa kiroho watakwambia umetenda dhambi ya uwizi, njoo utubu madhabahuni. Sisi kwetu hatutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutubu, tunasimamia sheria, tunakurudisha kwenye msingi, ila lengo ni moja, wote tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kama wewe hauko kwenye safari hii ya kwenda mbinguni, hapo hautakuwa pamoja na sisi.
Ila kama tuko pamoja na sisi tunakwenda safari moja kwenye zile amri 10 za Mungu, usipozifanya tutakwenda pamoja. Viongozi wa kiroho, kiimani, mkiwasikiliza au tukiwasikiliza sisi kwa upande wa kiroho, nafikiri kazi kwetu sisi wasimamizi wa sheria itakuwa ni ndogo sana. Kuna mzee hapa anasema kwamba hata mshahara hatutastahili kutulipwe, maana sasa uhalifu unakuwa haupo. Lakini msingi wa huu uhalifu wote ni nini? Ni malezi. Jamani, ni nini? Ni malezi. Kuna sehemu ambapo sisi wazazi tumekwama kwenye swala zima la malezi. Kwenye swala zima la malezi. Biblia Takatifu, mimi sio msomaji sana wa Biblia, ila ninafahamu vifungu ambavyo vya kunipeleka mbinguni. Ukisoma Methali 22 ule mstari wa 6 unasema, mlee mtoto naye hataiacha. Mimi sidhani kama malezi yetu sisi tunalea vijana wawe wezi. Mimi sidhani kama malezi yetu tunawalea vijana wawe wakorofi. Sifikiri hivyo. Na sidhani kama maana ya mstari huu kwamba katika njia impasayo, sidhani kama njia impasayo ni kufanya uasherati. Sidhani kama njia impasayo ni kuiba. Labda hapo mtanisaidia. Lakini kwa imani yangu inavyonituma, njia impasayo ni kuacha dhambi na matendo yanayoambatana ambayo sio mazuri na wala sio maadili ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uhuru wa Yesu. Ninawachosha. Sidhani kama njia impasayo inamtengeneza mtu au mtoto awe jeuri. Sidhani. Sidhani. Ila kwenye njia impasayo, mimi ninachokiamini na imani yangu ni njia ya kutokutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mstari mmoja unasema kwamba kila neno lililoandikwa kwenye kitabu cha Mungu lafaa kwa nini? Lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Wazazi tuwalee watoto wetu katika njia ziwapasazo, ili tupunguze hili wimbi ambalo sasa hivi limeibuka, ambalo ni wimbi kubwa sana. Vijana wa kiume wengi wamekuwa mashoga, wengine mabinti wamekuwa ni malaya wa kupindukia. Tuwalee katika njia iwapasayo, na wao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Swala jingine ambalo natamani tushirikishane jioni hii, kwenye jamii zetu kuna masuala ya migogoro mbalimbali ambayo yanapelekea uvunjifu wa amani. Asubuhi hapa mchungaji alikuwa anasema kwamba wanaokuja kituoni ni wazinzi, wanaokuja kituoni ni walevi, wanaokuja kushtakiana. Kwa tafsiri ya kiimani iko hivyo. Iko hivyo. Anasema kwa nini msipatane? Unajua kwenye hii migogoro huwa inatupa madhara makubwa sana kwenye swala la ulinzi na usalama. Watu wanagombaniana maeneo mpaka inafika watu wanapoteza maisha, watu wanauana, wanatumia ardhi kupoteza uhai wa mtu. Watu wanauana, wanatumiana watu wakata mapanga. Hivi kabla hujazaliwa ulikuwa unajua kwamba kuna ardhi?
Umeikuta tu, si umeikuta? Sasa kuna haja gani ifike mpaka unampotezea mtu maisha kwa ajili ya kitu ambacho na wewe utaondoka utakiacha? Hakuna spare ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Hakuna spare ya maisha. Ukifa umekufa. Ukifa umefanya nini? Umekufa. Sasa inapofika hatua mtu ameshakufa, huwa kuna sura za tofauti ambazo huwa zinaonekana. Lakini hii migogoro wakati mwingine tunaiendekeza sisi wenyewe. Kwenye familia tunaiendekeza sisi wenyewe. Hakuna mgogoro ambao hauwezi kuisha, ila uishaji wake sio wa namna ya kumpoteza mtu uhai. Sambamba na hilo, kuna habari ya imani za kishirikina. Sidhani kama hapa huwa mnakwenda kwa waganga wa kienyeji. Sidhani. Kuna andiko linasema usichanganye changanye, si ndio? Kwamba leo uko kwa mganga wa kienyeji, kesho uko kanisani. Leo uko kwa fulani, kesho uko madhabahuni. Sidhani. Tusichanganye mambo. Alikuwa ni mtumishi gani yule alisema kwamba chagueni hivi leo? Alikuwa nafikiri ni Joshua. Wakati wana wa Israeli amepewa awavushe. Ilifika hatua kwamba anaenda nao, baadaye wanarudi nyuma. Alikasirika akawaambia chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Tusichanganye mambo. Kama tunamtumikia Mungu tusimame kama kanisa. Na kama tuko upande mwingine tusije kanisani kwa kivuli cha kuja huku tuonekane kwamba ni watu wa Mungu, lakini matendo yetu hayasadifu. Kuna andiko linasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Sasa mbona uko gizani? Kama sisi ambao tuko kanisani tunasema sisi ni nuru ya ulimwengu, kwa nini tuko gizani? Imani za kishirikina zinatuletea changamoto kubwa sana. Unakwenda kwa mganga wa kienyeji, yuko pale anakwambia fulani ndiye anakufanya wewe usiendelee. Alafu na wewe pasipo kujua unachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Kwanza tu maamuzi ya kwenda kule sio sahihi. Alafu unapewa maelekezo na mtu ambaye amekaa tu nyumbani kwake. Nakwambia lete mbuzi, unapeleka. Lakini ukiambiwa ulete mbuzi madhabahuni hapa kwa Mungu, hauleti. Unapewa masharti magumu kwa mganga wa kienyeji, unayafanya. Lakini kanisani ukiambiwa toa fungu la 10 ni gumu. Wengine walisema tunapigwa dawa kwa waganga wa kienyeji. Hapana. Tumefika hatua tunaogopa waganga wa kienyeji kuliko Mungu. Huo ni ukweli. Mganga wa kienyeji anaweza kukwambia upeleke ng'ombe ukapeleka, lakini kanisani ukaambiwa utoe shilingi 10,000 usitoe, na ukasema huna. Lakini ukiwa hujui, kuna wale waganga ambao ni wanapiga ramli chonganishi, ndizo zinazotuletea shida. Umepata shida kidogo, umeumwa, anakuambia ni fulani ndio anayekuloga. Mtoto sijui amefariki kwa mipango ya Mungu, ni fulani ndio aliyemchukua. Alafu pasipokuwa na hofu ya Mungu unakwenda kutekeleza kitendo ambacho unakwenda kuvunja amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hofu ya Mungu. Tuwe na hofu ya nini? Tuwe na hofu ya Mungu. Hayo nitaka niwapitishe kwenye mambo machache yanayohusiana na malezi. Tusimame tuwalee watoto katika njia ziwapasazo. Hawa watoto wetu wanapozidi kukua wanategemea sisi tuwaonyeshe mwanga, lakini tukilegalega ndio matokeo ambayo tunapata mashoga, tunapata malaya wa kupindukia, tunapata makundi ya wahalifu, tunapata wezi, tunapata wazinzi, tunapata kila aina ya watu waovu. Migogoro inasababisha familia zinatengana, malezi yanakuwa hafifu. Mtoto unasikia anaishi kwa bibi yake, baba na mama wametengana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame imara sisi wazazi, tuwalee watoto wetu. Tuwalee watoto wetu. Hivi unajisikiaje kijana wako wa kiume alafu anakuwa shoga? Unajisikiaje? Naamini unajisikia vibaya. Lakini ni wimbi ambalo sasa hivi limetawala sasa. Na kuna hadi ajenda ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya kuhalalisha hiyo sera. Na zimeenea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tusiposimama imara, ili wimbi litatutafuna. Tutapata kizazi cha ovyo hakijawahi kutokea toka ulimwengu umeumbwa. Tutapata jamii ya ovyo ambayo haitakuja kutokea. Kwa hiyo kama kanisa na wasii, tusimame imara katika malezi ya watoto wetu. Tusiwaachie wakalelewa na watu ambao sio sahihi. Tuwaonye. Bwana Yesu asifiwe. Mengi yamezungumzwa. Jana tulikuwa tuko na kikao watumishi wote wa serikali wa jimbo la Kisesa pamoja na DAS, katibu tawala wa wilaya ya Meatu. Kuna swala la shule. Kuna swala nini? La shule. Tuwapeleke watoto shule. Tuwaandikishe watoto shule. Wale wa form 1 ambao inatakiwa walipoti, wazazi tusimame, usisubiri. Hivi jamani wanaposema tiini mamlaka zilizowekwa, unataka utii mamlaka ipi? Kama unaambiwa umpeleke mtoto shule alafu wewe umpeleki, tafsiri yake ni nini? Maanake kama usipotii hii mamlaka, hata Mungu haumtii. Tupeleke watoto wapi? Tupeleke watoto shule. Tuwaandikishe wale ambao wanastahili kuanza elimu ya awali, chekechea na darasa la kwanza. Waandikishwe, usisubiri mpaka polisi aje akukamate. Sitegemei. Sitegemei kwa kanisa hili mzazi akamatwe kwa sababu hajampeleka mtoto shule. Sitegemei. Na tuwe wajumbe wema kwa wengine, tuwaambie swala la elimu ya mtoto wako sio la kwangu polisi mimi, wala sio la kiongozi wa dini. Ni swala la kwako, ambayo matokeo yake mazuri yatakuja kwenye jamii, kwako pamoja na jamii kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali 4:13 nasema mkamate sana elimu usimwache. Hivi mistari gani ambayo huwa mnasoma? Mistari gani ambayo huwa mnasoma? Kwa sababu mimi naona mistari yote imenyooka vizuri.
Unasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Inakuwaje wewe umpeleki mtoto shule? Au mimi ndio huwa nageuza Biblia? Mimi ndio huwa nageuza Biblia au huwa tunasoma sawa? Naamini huwa tunasoma sawa. Na naamini nyie wote mmewapeleka watoto shule. Ndio maana nasema sitegemei muumini wa hapa akamatwe kwa kuto kumpeleka mtoto shule. Naamini mmewapeleka. Kwa sababu mimi sio kwamba nawasifu sana, ila Waadventista wa Sabato ni watu wa elimu sana. Ni watu wa elimu sana. Tena elimu sio elimu ya kiroho, hadi elimu ya kidunia, masuala ya afya, sio masuala ya kila kitu. Sitegemei sisi tuanze kupiga kelele hapa kwamba kuna mlipuko wa kipindupindu, kanisa wekeni ndoo ya kunawa maji na sabuni. Sitegemei. Hivi afya ikiwa mgogoro, utaweza kumtumikia Mungu ipasavyo? Hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza. Kwa hiyo ukitambua hayo, sidhani kama utakwenda kinyume na utaratibu ambao umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Yamezungumzwa hapa habari ya kutii sheria bila shuruti. Sitengui, naongezea kidogo. Utii wa sheria bila nini? Bila shuruti. Nawapa mfano mdogo tu. Wewe una pikipiki yako unaendesha, alafu askari anakupiga mkono, anakuambia simama, alafu unakimbia kwenye majaruba, unaanguka, unavunjika mguu. Huo ni mfano mdogo tu. Umebeba mgonjwa, unasimamishwa, unamkimbiza mgonjwa, unaenda kuingia kwenye shimo. Alafu sasa hivi kitu ambacho hamjui, sasa hivi tumejikita zaidi kwenye elimu. Ila kwa nini unakimbia? Kwa nini unakimbia? Tunaamini katika kukimbia kwako kuna vitu haviko sawa kwako. Inawezekana wewe ni mhalifu. Faini sasa hivi ni 10,000 tu kwa kosa moja, na sio lazima ulipe. Unaweza ukaeleza maelezo mazuri, askari akakuelewa. Kwa nini unakimbia unaenda kuvunjika mguu? Kwa nini? Gharama ambazo unatumia kutibu huo mguu, ungesimama na kujieleza, kwa sababu sisi ni binadamu kama nyie. Sisi ni binadamu kama nyie, ambao kimsingi ukija kunieleza nitakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbushwa hapa muda kwamba umeisha. Nimalizie kwa hizi dakika chache ambazo zimebaki kuzungumzia habari ya ukatili wa kijinsia. Amesema hapa polisi kata wa kata ya Mwandoya kwamba kuna vitendo vingi sana vya ukatili ambavyo vinafanyika kwenye jamii yetu, kwenye familia zetu, na tunanyamazia. Na mchungaji hapa alikuwa anasema unapigwa tu, lakini unasema nitakimbiaje wakati na watoto ni waache hapa, nitafia hapa. Utakufa kweli, kama alivyosema. Tunatamani jamii iishi katika ustawi mzuri.
Waweze kutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani hivyo. Wewe ukifanyiwa kitendo ambacho sio kizuri, ambacho ni cha ukatili,
Wewe ukifanyiwa kitendo cha ukatili, ni wajibu wako kutoa taarifa. Kama mnapitia kwenye vyombo vya habari, ni jana tu kuna mtu mmoja Bariadi amekamatwa, amelawiti katoto ka miaka mingapi? 2, amekilawiti. Alafu yeye ni mzee wa miaka 48. Mpaka unajiuliza huyu ni mnyama au binadamu? Kwa sababu hata mnyama hawezi kufanya hivyo, ambaye hana utashi hawezi kufanya hivyo, lakini mtu kakifanya. Lakini hayo yote wakati mwingine anatoka kule anakwambia ukifanya hivyo utafanikiwa, ukifanya hivyo utafanikiwa. Kwa hiyo tusiingie kwenye huo mkumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanyiwa ukatili, toa taarifa kwetu sisi. Sio kwamba kutoa kwako taarifa utaonekana mbaya, hapana. Utaonekana unajali, na sio kwamba kila kitu ambacho utakuja kutoa taarifa kwamba atapeleka mahakamani, hapana. Mengine tutazungumza yataisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya machache, dakika 5 zangu hazijaisha, ila niseme tunawashukuru sana kituo cha polisi Mwandoya kwa ukaribisho wenu ambao mmetukaribisha, na siku nyingine mtukaribishe tena. Tumeona muda umekuwa ni mchache sana wa kuzungumza mengi ambayo tulionayo. Tuko huru muda wote, mtualike na sisi tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya machache nashukuru sana, tutaendelea kuwa pamoja.